Police officers.
Msafara wa M-Pesa sokoni eneo la Mount Kenya unakamilika leo kwa ziara ya Chuka huko Tharaka Nithi na pia kaunti ya Embu. Kampuni ya Safaricom ikishirikiana na Royal Media Services inaendeleza kampeni hii. Mwandishi wetu Steve Shitera anafuatana na msafara huo na sasa tunaungana naye akiwa sijui yuko Runyenjes ama atakuwa yuko Embu. Shitera.
Babu, nafikiri kufikia sasa utakubaliana na mimi kwamba msafara wa M-Pesa sokoni ndio msafara maarufu zaidi nchini, manake kufikia sasa msafara ulioanza shughuli katika mji wa Chuka tayari umetua Runyenjes, na hapa ni shamra shamra tu ambazo zinaendelea nyuma yangu. Utaona kwamba wakazi wa Runyenjes wanajumuika pamoja na watangazaji wa Radio Citizen na Wimwaro FM. Vituo hivi vinamilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, na bila shaka kampuni ya Royal Media Services iko katika mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba msafara huu ni wa mafanikio. Na kumbuka kwamba kampuni ya Safaricom inasherehekea miaka 18 tangu kuzinduliwa kwa huduma za M-Pesa nchini, huduma ambazo wanasema kwamba zimebadili jinsi shughuli za fedha rununu zinavyoweza kusaidia Wakenya. Kumbuka kwamba kwa simu tu unaweza ukamtumia mwenzako hela na pia kupokea hela, na si hiyo hayo tu, unaweza pia ukalipia bidhaa kutumia simu ya mkononi, na hiyo inawezeshwa tu na M-Pesa ambayo inafanikisha shughuli hizo zote. Kumbuka kwamba M-Pesa pia wanasema kwamba wanazidi kupiga hatua mbele, na kwa sasa wana huduma zingine nyingi mbalimbali kwenye hilo la M-Pesa. Unasema kwamba unaweza ukajiwekea hazina yako au unaweza ukaweka akiba, na akiba hiyo inazaa riba, kwamba kwenye Zidi ukiweka fedha zako kwenye Zidi, fedha hizo zinazaa riba, na wakati ukifika kwamba unaweza taka kutoa pesa zako, basi unatoa na faida juu yake. Hapa Runyenjes niko na msimamizi wa shughuli za biashara katika kampuni ya Safaricom eneo hili la Embu, Njihia, ataweza tu kutupa taswira ya jinsi mambo yanavyozidi kuonekana katika ukanda huu. Tumefika Runyenjes, tunaonelea msafara unaenda vipi kwa siku hii ya leo?
Msafara nafurahia kwamba wateja wetu wamejitokeza kwa wingi, na kwa kweli tunafurahia kwamba wametupokelea kwa mikono miwili. Tunafurahia jinsi ambavyo tunaendelea.
Nimeona kwamba katika M-Pesa na shamra shamra hizi kuna mchezo ule wa M-Pesa ama box, na nimeona nyanya pale juu ameweza kujishindia pesa kwenye M-Pesa. Alikataa mambo ya box, ameshinda M-Pesa.
Ndio, jinsi nilivyokuwa nimesema asubuhi kwamba tuko na zile shamra shamra kwamba unaweza shinda pesa ama box, na tuna hiyo ndio taka wateja wajitokeze pia pale Embu na pia Mwea, maana tuko na zawadi kama ile fridge, TV, smartphone na pesa. So mteja yeye kwa hiari yake achukue ile ambayo anapenda. Ndio maana tunataka kila mtu achague ile ambayo anataka, kama tu jinsi ya kuwashukuru, maana tuko kwa ile celebration ya 18 years ambayo tumekuwa na wateja wetu, na pia tunashukuru kwamba now we are 15 million new subscribers. So tunafurahia kwamba na ni